Leo hii nikiangalia kuna Venanzi alikuwa huyu dada, watoto alianza kuwalea, ni mwalimu wa Sunday school Mbezi Juu, sasa hivi ni madaktari, sasa hivi wengine ni madaktari wako huko, lakini madaktari hao, baadhi ya madaktari wanaendelea na wameokoka, wanampenda Yesu, lakini wanatoka kwenye huduma ya yule. Mmesikia hiyo? Nataka mjue hiyo concern ya nani, hiyo point aliyozungumza Mnalani. Wameokoka, wanaendelea na kazi ya Mungu, wengine huko, wengine ni wazee wa kanisa, wengine walimu, wengine nani, lakini wanatoka kwenye huduma ya yule. Amina jamani. Kwa hiyo tusipuuze wachungaji wangu hata kidogo, tusipuuze huduma inayofanywa na walimu wa Sunday school. Kwa hiyo tuiunge mkono kama jinsi ambavyo hawa wenzetu waliokuwa wanatoa maagizo yao hapa, tusipuuze hata kidogo. Asante sana. Ushuhuda na muda wa chakula umefika.
Sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Huyu wewe ni mchungaji wa furaha sana, shangwe, full shangwe. Asante, full shangwe, nimekukumbuka. Haya, full shangwe.
Asante sana. Jamani, kwa majina yangu naitwa Andrew Antoni Mleleti, naitwa FPCT Bishanga. Naposikia mwalimu wa watoto nikasikia niseme jambo hili. Juzi nilikutana na kijana ambaye nimemsahau kabisa, ila aliniita mwalimu kijana, na nikataka kujua ni nani. Akasema umenifundisha Sunday school, lakini sasa ni mwanasheria, nina ofisi yangu iko Kibaha. Kwa kweli ukimwangalia hafanani, mpaka nilipoanza kujua nilimfundisha wapi Kurasini, nikamjua. Kwa hiyo nikaona kwa kweli kumbe haikuwa bure katika Bwana.
Amen.
Lakini ninachotaka kuongeza kitu kingine ambacho kimenishangaza si muda mrefu. Jamani, wachawi wamewekeza kwa watoto. Hii ni kweli. Watoto 6 kwa kanisa letu la FPCT Bishanga, askofu anajua. Na baadaye tulipokuwa tunaomba tukashangaa watoto kama 6 hivi wameanguka. Na baadaye nikataka kujua hao watoto ni wanani. Ikaonekana kwamba ni watoto ambao ni wageni kwa kanisa letu. Ila tulipoanza kuomba
Tupate picha hiyo sasa. Maana wanafunzi si wote wa Wakristo wanaokuja Sunday school, wengine ni wa wapi jamani?
walipodondoka wa nje. Sasa walipodondoka baadaye nikaomba kwamba wasiondoke, wabaki ili tujue. Naomba nihifadhi mtaa kwa sababu ni jirani kidogo. Mtaa umehifadhiwa, lakini vijana wale, watoto wale ni wadogo, alafu ni wa nyumba moja. Ila nilipoanza kuwahoji mseme kweli, wakasema tunaugua, tunaugua, tuombee tuache kuugua tukwambie. Sasa baadaye walipotulia tukaomba, fahamu zao zikarudi, wakawa wameponywa. Akajitambulisha mmoja, mimi naongoza msafara wa wachawi, mimi kwa cheo changu nashika bendera, mwingine mimi niko kwenye kitengo cha kuua, mwingine mimi napaisha ndege. Yaani ni kama igizo fulani hivi, lakini ndivyo mtoto anavyoeleza. Kwa hiyo hapa mlifuata nini? Hapa tulifuata kuua nguvu ya maombi mnayoendelea nayo ili watu wasisikie neno. Can you imagine? Hutaamini. Lakini tulipoanza tena kuwawekea mikono
Kuwawekea mikono, kuwaombea,
wakadondoka, wadondoka, wakaponywa kabisa. Na nikataka
wakaponywa kabisa. Nitaka hiyo.
yaani wakaponywa. Sasa askofu, nilipotaka kujua, maana iliniuma sana, nikakumbuka huduma yangu ya watoto. Kwa sababu siku nafundisha watoto, kuna siku Kurasini pale walikuwa mapepo yakianguka ndani wanaileta darasa fulani, tulikuwa na watoto. Kwa hiyo darasa la watoto likaharibika. Siku ya siku nikasema leo tuachieni sisi watoto, tutawaombea hawa. Na siku hiyo nilikuwa nafundisha. Ndugu, ukifundisha mtoto haachi.
Asante sana.
Walipokaa tu watoto nikawaambia kemeeni. Pepo lilipopiga kelele kwa ajili ya watoto ilikuwa raha.
Watoto wakakemea.
Watoto walishika mguu, toka toka na wewe, kelele, unaponywa, tunaambia pitia Walipojua mapepo kumbe yanaweza yakawatii wao, huduma ya kukemea mapepo tuliibeba sisi, mimi mwalimu wa watoto na watoto.
Wanaipenda. Asante sana, asante sana, shukuru sana, Mungu akubariki sana, asante sana. Kwa hiyo tunaona huo ushuhuda kwamba tuwaombee watoto na wapagani wanapokuja kanisani, tuwaombee, maanake wengine wanakuwa na mioyo mizito na hali mbalimbali za kufungwa kama alivyosema mchungaji, lakini baadaye wanaponywa, wanafunguliwa, wanaendelea. Halafu na hao watakapoenda shuleni huko hawatalisahau kanisa, hata kama ni watoto wa Waislamu, hata kama ni watoto wa wapagani, hawatalisahau kanisa. Amina jamani.
Amen.
Kwa hiyo tuendeshe, tumalize hivi kwa sababu sasa tunataka tukae, tumalize hivi, tuendeshe matamasha, makongamano ya watoto makanisani, semina za walimu wa Sunday school, kuwaombea watumishi, na tuite watu wenye wito, tuite wengine wenye wito wa kufundisha watoto. Huyu alipatikana kwa njia hii, alikuwa yuko kanisani, ni mshirika mzuri tu, si ndio? Siku moja tukaweka semina za, ilikuwa ni semina ya walimu wa watoto, ya walimu wa watoto kanisani. Tumeweka ile semina, tukaita nani sasa wengine ambao wanataka waingie kwenye huduma ya kufundisha watoto, akaja, tukamwekea mikono. Baada ya hapo amekuwa moto wa kuotea mbali mpaka leo. Amina jamani. Aliendelea kufundisha watoto, baadaye alipowezeshwa kwenda shule ya Biblia, sasa hivi ni mtumishi wa kuaminika. Amina jamani.
Amen.
Kwa hiyo nawaombeni haya matamasha tuyaendeshe tu, nina semina za walimu wa Sunday school na ikiwezekana kanisani hadharani waitwe wengine wenye, hata kama tukiwa na walimu wengi watumishi wengi wa katika huduma ya watoto, si sawa tu, sio una walimu wawili unaridhika, walimu watatu unaridhika, uwe nao wengi tu, wapeane zamu na shughuli mbalimbali za kuwawezesha. Haleluya. Nimalizie hivi lingine, sijui niseme mwisho ili ni lingine nitasema mwisho. Nilitaka niseme jambo ambalo alizungumza Ruti, nilimalize kabisa juu ya hao watumishi.